Leo nitakuletea kisa kinachowahusu washirikina au wachawi, namna walivyotaka kuharibu harusi ya watu. Ndiyo, umenisikia kwa ufasaha. Huwezi amini, kila kitu walikiweka sumu. Ilianzia kwenye keki ya harusi mpaka zawadi ambazo watu wametoa kwa ajili ya kuwatunza bibi na bwana harusi, mpaka ikafikia wakati harusi ikataka kuahirishwa. Wakiwa katika maandalizi ya harusi, huwezi amini, kuna mtu alikimbia na michango yote iliyochangwa. Pia bwana harusi alipoteza kazi yake na mke wake alipoteza mjomba wake alikuwa akimsaidia kwenye mambo mengi. Haikuishia hapo, wote wakawa wagonjwa baada ya harusi kufanyika, na hiyo yote ni baada ya keki hiyo kuwekewa sumu. Basi wawili hawa baada ya harusi walipigwa na umasikini usio wa kawaida. Mume wake alikuwa akifanya kazi ofisini, lakini ikafikia wakati akaanza kuuza mayai mtaani, na alikuwa akifanya hivyo ili kuweza kuihudumia familia yake. Pamoja na yote hayo haikutosha, walifukuzwa kwenye nyumba ambao walikuwa wamepangisha baada ya kukosa kodi. Kutokana na mambo yote hayo, watu wanaowazunguka wakaanza kusema kuwa kitendo cha mwanaume huyo kumuoa mwanamke huyu ni wazi kuwa mwanamke alikuwa na nuksi, hivyo wakawa wanamshauri mwanaume kuachana na mwanamke ili kuweza kurudi kama zamani. Pamoja na changamoto zote hizo, wawili hawa hawakutaka kurudi nyuma. Walitiana moyo na kupambana pamoja, na walikuwa wakisaidiana kutatua kila changamoto. Lakini mpaka kufikia sasa, sio kusema wanafanya kazi ili waishi, bali wanaenjoy maisha.
Anayeijua Bwana, aibu itaondoka, heshima ionekane.
Najua we pia utajiuliza, ni vipi wameweza kukumbana na changamoto zote hizo? Je, nguvu za giza au wachawi ni sababu ya yote haya? Unajua kuna baadhi ya stori ni ngumu sana kuziamini kwa kuzisikia, na ndio maana niliamua kuwatembelea wanandoa hawa kuweza kujifunza na kujua kile ambacho kilishawahi kuwasibu.
Ya, majina yangu ni Justina, Justina Geoffrey. Justina amezaliwa.
Jina langu ni Justina Godfrey.
Justina
Nilizaliwa na kukulia Machakos, Kenya. Tangu kipindi niko mdogo nilikuwa napenda sana kuimba.
mahali
Watu wengi walikuwa wakipenda ninavyoimba na walikuwa wakizikubali sana melodi zangu. Na hayo yote ilikuwa kipindi niko shule ya msingi.
ambapo Mungu alinibariki na
Na baada ya kumaliza high school niliamua kujikita kwenye muziki.
Yesu, anza na mimi.
Kwa majina naitwa Jeffrey Meka, nimeokoka.
Jina langu ni Godfrey Meka. Mimi ni Mkristo.
Bwana,
Ni kijana ambaye nimekuwa sasa. Nina mke na pia tuna mtoto mmoja.
mmoja na baba ya mtoto mmoja.
Nitaelezea historia ya maisha yangu kabla na baada ya ndoa.
Nashukuru Mungu leo kusimulia kisa kile kilitokea.
Kwa mara ya kwanza Godfrey na Justina walikutana kwenye harusi, na baada ya Godfrey kumuona Justina, ghafla akatokea kumpenda na akasema huyu ndiye yule ambaye nilikuwa nikimtafuta muda wote.
Mimi nilipatana na mke wangu 2018 kwa harusi ya rafiki yangu.
Tulikutana kwenye harusi ya rafiki yangu na wote tulikuwa ni madensa kwenye harusi hiyo, mimi na mke wangu.
So
Nilimuona ni mwanamke ambaye anavutia na alikuwa amevaa gauni refu, na yeye pia ana uwezo wa kuimba. Wakati alipokuwa anaimba kwa muda ule, alikuwa anazunguka sana kwenye kichwa changu. Siku inayofuata nilikutana naye tena kwenye mkutano, na hapo alikuwa anaenda kuperform, na alipomaliza, sio siri, niliweza kumtongoza na nikamwelezea namna ninavyompenda, na pia nilimuomba kupiga naye picha na yeye hakukataa.
kanisani.
Na ulipofika mwezi wa 11 nikamwambia kuwa awataarifu wazazi wake kwamba amekutana na mwanaume ambaye ni special sana na anataka kumuoa. Na mimi nikafanya hivyo hivyo, nikaenda kwa wazazi wangu nikawaelezea juu ya habari za mpenzi wangu na walimpenda. Alikuwa serious sana na pia alikuwa anajua kipi anachokitaka. Hakutaka kupoteza muda, na mahusiano yao hayakuwa bure kwa sababu uchumba wao ulikuwa ni wa muda mfupi tu, wakaingia kwenye ndoa. Mapenzi yao yalionekana kudumu na kushamiri kila siku. Wawili hawa kila siku wanapotazamana ni kama wameanza kudate leo. Baada ya miezi mitatu ya uchumba wao, wakaanza kupanga mipango ya harusi.
Nikamwambia mimi nimekupenda na nitakuoa next year time kama hii.
Nilimwambia mke wangu inabidi tuoane mwaka unaofuata ili kuweka maandalizi mazuri, na maandalizi yalianza mara moja. Nikalipa mahari na kila kitu kilikaa sehemu yake.
December.
Tukamchagua binamu wa mke wangu aweze kupokea michango mbalimbali ya harusi yetu, hivyo akaunda grupu la WhatsApp akawa anapokea michango hiyo. Tukachagua kabisa ukumbi wa kufanyia harusi yetu. Ulikuwa ni jirani na sehemu ambayo tunaishi, ambayo ni Kitengela. Wakati tarehe ya harusi yetu ikikaribia, kabla ya yote mke wangu akanionya sana, akaniambia nisije nikamwamini mtu yoyote upande wa kwao, maana anawajua vizuri sana, wana wivu, hivyo wanaweza wakatumia hata uchawi au namna yoyote kuweza kuzuia harusi yao. Mimi nilipuuza ushauri wake. Nilikuwa nikiamini kwamba imani yangu itanilinda. Wiki mbili kabla ya harusi yetu, msiba ulitokea. Ulikuwa ni msiba wa mjomba wake mke wangu ambaye alikuwa akimsaidia kwenye mambo mengi sana. Wakati wa mazishi, binamu wa mke wangu ambaye alikuwa akishughulika na michango ya harusi akasema kuwa akaunti zake za benki zimefungiwa na hakuweza kutoa pesa yoyote kutoka kwenye akaunti. Na hayo yote yalikuwa akitokea ndani ya muda mfupi, na kwa dalili za mapema kabisa zilikuwa zinaonyesha kuwa harusi haitaweza kufanyika, maana kila kitu kilisimama. Mwanaume aliachishwa kazi, pesa ndio kama hivyo, Binamu anasema haziwezi kutoka kwenye akaunti. Ilikuwa ni tatizo baada ya tatizo, shida baada ya shida.
Na hivyo huyo kazini yangu hiyo pesa
Yaani nikifikiria namna ya harusi yetu ilivyofanyika hata sielewi, maana tulipata majanga siku chache kabla ya harusi, na changamoto kubwa ilikuwa ni pale binamu yangu aliposhindwa kukabidhi pesa zote watu walizochanga. Baada ya mazishi ya mjomba wangu, niliweza kukaa naye chini binamu yangu na kumuuliza juu ya pesa zote alizowahi kukusanya. Akanambia kuwa benki wamefungia akaunti yake, na alikuwa akinionyesha screenshot kuthibitisha kuwa benki walikuwa wamemfungia. Kwa macho yangu naona kabisa sio za kweli. Tuliweza kufuatilia kwa mtu ambaye tunamfahamu anafanya kazi benki, na akatuambia kuwa akaunti ya benki ambayo tuliulizia juu ya habari zake haipo. Basi wote walipigwa na butwa, na huo ndio ulikuwa mwanzo wa kutokumwamini kila mtu, na walikuwa wakitaka kusimamia kila kitu wenyewe. Na tarehe za harusi zilikuwa zinakaribia. Kutokana na hawakuwa na pesa, kazi na msaada kutoka kwa mtu yoyote, kitu alichokuwa wanafikiria wao ni kwamba harusi haitaweza kufanyika kutokana na mzigo mzito uliowaelemea.
Wakati sisi tulifika kanisani ndio tulikuwa tunauza mayai.
Wote walifadhaika, walijuta kuweka imani yao kwa watu wengine ambao hawana uchungu na haso zao wala mahusiano yao, na walikuwa wakijiuliza kwa nini wasingefanya mambo yote hayo wenyewe kama kuhifadhi pesa na mipango mingine midogo midogo. Siku zilikuwa zinakimbia kufikia tarehe ya harusi, na walikuwa kwenye hatihati ya kusitisha harusi kutokana na kile walichokumbana nacho. Kiwetu wa karibu walikusanyika pamoja na kuchangia chochote walichoweza kujaliwa ili kuweza kufanikisha jambo hili.
Hakuna mimi tulikuwa najua.
Wengine walitupatia magari kwa ajili ya shughuli, wengine walinunua chapati na wengine walinunua keki.
Sasa prophet
Kila mtu alikuwa anafanya kile ambacho amejaliwa na Mungu, ili mradi tu sherehe ifanyike.
harusi yetu naye tulikuwa tunamjua.
Lakini kwa kumbukumbu zangu, kuna mwanamke mmoja ambaye alitoa zawadi na alikuwa aking'ang'ania sana zawadi ile tuweze kuifungua pale pale. Tuliifungua na tuligundua ndani kulikuwa na miwani, na alikuwa akitaka tuivae pale pale. Tuliivaa, lakini baadaye tukaja kugundua kuwa mwanamke huyo alikuwa ameipaka sumu miwani ile, na baadaye ilituletea madhara. Watu walitupa zawadi na pesa ili ziweze kutusaidia baadaye, na pesa hizo ziliweza kusaidia kulipia gharama zote za mapambo, na nyingine tulilipa madeni ambayo tulikuwa tumekopa wakati wa harusi. Maisha yao yalizidi kuwa mabaya. Wote wawili hawakuwa na ajira yoyote ambayo ingekuwa ikiwaingizia kipato kuweza kuishi, na waliugua mara kwa mara, hawakuwa na pesa, na baada ya ndoa huwezi amini walishindwa kwenda hata honeymoon kuweza kupumzika.
Tukiwa tumejificha, nimefunga.
Siku ya kwanza tulijifungia ndani tu, tulikaa humo tukila keki tu na kupiga stori. Na siku ya tatu tulianza kufanya maombi. Tulipokuwa tukiomba, nilikuwa nikipata nafuu kidogo, na mke wangu alikuwa anaumwa sana.
ambapo tulizunguka mahospitali.
Tulikabiliwa na changamoto kubwa sana, ukiachilia mbali magonjwa. Mwanzoni mume wangu alikuwa na tatizo la mgongo alilolipata siku hiyo hiyo ya harusi. Baada ya yeye kupata nafuu, mimi nami nikaanza kuumwa, na maumivu yangu yalichukua muda mrefu sana. Ukiachilia mbali kuumwa kote huko, lakini mbaya zaidi tulishindwa hata kulipa kodi, na mwisho wa siku tukaenda kuishi kwa wakwe zangu. Na tulifanya hivyo kwa sababu hakukuwa na njia nyingine ya kufanya kuweza kupunguza changamoto. Baada ya hapo, kilichofuata ni safari ya kutembea hospitali mpaka hospitali kuweza kutafuta suluhisho la afya zao. Na haikuwa hospitali tu, bali waliingia kanisa mpaka kanisa, mchungaji mmoja hadi mwingine. Hata hivyo, hakuna kitu kilionekana kufanya kazi. Ilichukua muda mrefu sana kuweza kurudi katika hali yao ya kawaida, na baadhi ya watu walikuwa wakiwaambia kwamba wasihangaike.
Tulienda tukakuta
Licha ya safari nyingi za hospitali na vipimo mbalimbali ili kuweza kuangalia nini shida, madaktari hawakuweza kutambua ugonjwa wa mke wangu. Japokuwa hawakuona tatizo lolote, lakini afya ya mke wangu ilikuwa inaendelea kuzorota siku hadi siku. Ikafikia kipindi ndani hatukuwa na akiba yoyote ile, na bado kidogo nikate tamaa. Hatimaye tulimtembelea mchungaji ambaye alimwombea mke wangu. Usiku uliofuata Justina akapona. Hata hivyo, siku iliyofuata aliugua tena, na mchungaji aliendelea kumwombea tena, akapona kabisa, na aliendelea kuimarika siku baada ya siku hadi akapona kabisa. Kwa mara ya kwanza wanandoa hawa wanakuwa na furaha, na hiyo yote ni baada ya wao wote wawili kupona. Ukiachilia mbali furaha waliokuwa nayo mwanzo baada ya kufanikisha ndoa yao, furaha waliokuwa wameikosa ni afya njema, na sasa wote wana afya njema.
ni ile kampuni ilikuwa imeniajiri yenye ilikuwa sasa imenifuta.
Baada ya kuachishwa kazi, nilikuwa nikiangalia namna yote ninayoweza kufanya, hivyo nikaanza biashara ya kuuza mayai mtaani. Biashara yetu ilikuwa na tukaanza kusambaza mayai kwenye hoteli na kwenye makanisa mbalimbali. Prophet alinijia na kuniambia kwamba magumu haya yote tunayopitia ya uchumi na magonjwa ni baada ya kuwekewa sumu kwenye keki yetu. Licha ya changamoto zote hizo ambazo tumepitia, mjomba wangu alipendekeza nimwache mke wangu, na familia yangu ilikuwa ikiamini kwamba yeye ndiyo sababu ya haya yote, lakini mimi nilipuuza, sikutaka kumsikiliza. Lakini leo wanafurahia maisha yao kwa pamoja. Mume ana kazi nzuri na mke ameanza tena kuimba.
Mungu amewabariki na mtoto wao mmoja. Kwa sasa wao ni wazazi. Ni wazi yale walioyapitia yote yamewatia nguvu, mpaka sasa wako imara kwenye mahusiano yao na hata uchumi. Waliokuwa wanatuchukia walikuwa wakifurahi sana na walikuwa wakiamini kwamba magumu kwetu hayataisha.
Wanatoa ile furaha ya kucheka watu kwa sababu mimi nimefika, kila kitu yangu ilikuwa imeisha. Lakini nashukuru Mungu alirudishia kila kitu, afya ikakuwa sawa na Mungu akanirudishia kabisa.
Lakini nashukuru Mungu alirudisha uhai wangu. Ninafurahi nimepata simu yangu mpya na pia nina YouTube channel yangu ambayo inaitwa Justina Godfrey TV, na hapo ndipo ninapopakia content zangu.
Sasa hivi Mungu mpya, huduma imerudi sawa, iko pale YouTube
Humo utakuta nyimbo na video mbalimbali. Ili kutuunga mkono, tafadhali tembelea chaneli yetu uweze kusubscribe na kulike video ambazo zipo.
ukiandika kazi zangu ambazo na hivi tunaongea, kuna nyimbo nyingi ambazo tunaandaa.
Mungu akubariki sana.
Iku encourage in encourage.
Ningependa kuwashauri watu wote wanaokabiliwa na changamoto kwamba changamoto haziwezi kukuzuia kufika sehemu ambayo unatarajia kufika, bali zinakutia nguvu uweze kufika sehemu hiyo. Kama vile Biblia inavyosema, mtaifahamu kweli, nayo hiyo kweli itawaweka huru. Cha msingi ni kumwamini Mungu. Kupitia maombi tuliweza kufika hapa na nimeweza kupata kazi tena ili kuweza kuihudumia familia yangu. Hakika Mungu ni mkubwa. Godfrey na Justina walipitia adha isiyo ya kawaida baada ya harusi yao. Uchumi wao ulipigwa na afya zao pia zilipigwa, lakini wenzi hao walikaa imara wakipendana na kupambana pamoja kuweza kutatua changamoto zao. Na wamekuwa wakitukumbusha kwamba umoja ni nguvu, utengano ni udhaifu. Asante kwa kutazama, na hii ni Afrimax Swahili. Usisahau kusubscribe ili uwe wa kwanza kuweza kupata video zetu.